Shirika moja la kijamii limeandaa sherehe ya wajane eneo la Msambweni ili kuadhimisha siku hiyo.
Ulimwengu ukiadhimisha siku ya wajane duniani, ripoti za Umoja wa Kimataifa zinasema kwamba ulimwengu una zaidi ya wajane milioni 258, taifa la Kenya likiwa na zaidi ya wajane milioni 8, ikiwa ni asilimia 15 ya idadi ya watu nchini. Lindi la umaskini, maradhi ikiwemo virusi vya ukimwi na tandavu ya korona zikitajwa kama changizo kuu la idadi kubwa ya wajane duniani.
So tunataka usawa kati ya wamama na wazee, kwa sababu human rights ni ya kila mmoja, si ati huyo mwingine ako afadhali kuliko mwingine.
Kupitia mashirika tofauti tofauti tumeweza kuhakikisha kwamba mjane ameunganishwa na amewezeshwa kupitia miradi tofauti tofauti ya maendeleo, ikiwemo ule mradi wa Fazil Chinoi Fellowship, ambapo mjane afya yake ya akili inaangaliwa, uchumi wake unaangaliwa.
Mama huyu akakaa akaona wajane wamejikunja nyumbani, majumbani, wapitwa pitwa, mashemegi zetu watupita, baba vyao hawataki kutupitia kwa sababu wajua tukienda pale tutaombwa chai. Mama yetu akaona atuweke pamoja, pia atubadilishe mawazo.
Sherehe za kuadhimisha siku ya wajane ulimwenguni ziliandaliwa katika kaunti ya Kwale hapa Msambweni na shirika la kijamii la Tuwajali Wajane pamoja na idara ya usalama. Changamoto za wajane kutomiliki mali za waume wao walioaga dunia pamoja na kudhulumiwa kijinsia zikijitokeza.
Mama mjane anakula chini ya $1 kwa siku, lakini bado atumie agent kumlipa zaidi ya 1000 kumletea death certificate ama birth certificate ya 150 ama ile ya shilingi 50 kwa wale ambao wanaandikishwa pale kwa pale. Inakuwa ni kazi ngumu sana kwa hawa mama.
Wajane wakitakiwa kuchangamkia hazina zilizowekwa na serikali ya kitaifa ili kujiendeleza kibiashara kwa malengo ya kujiinua kiuchumi. Idara ya usalama katika kaunti ya Kwale ikiwataka wajane kuripoti wale wote wanaokandamiza haki zao.
Mwaka huu 2021 Julai mpaka Februari tuko na 969 cases ambayo tuko nazo. Hiyo ni Februari, ijafika mwaka ijaisha.
Tukazindua pesa inayoitwa Thamini Mjane. Thamini ni idea ya Profesa Kobia. Pesa isiyo na riba, pesa ina muda mrefu wa kulipa na pesa pia ambayo ni ya mama mjane. Unaona kitu kinaitanishwa na mjane. Hapo mbeleni ulisikia hivyo.
Kuna pesa ile ya Uwezo Fund, ni ya serikali hiyo pia. Kuna pesa mingi kula mahali. Hii ambayo inapeana pia, hii pesa ambayo inapeana na ofisi ya mbunge inaitwa CDF. Hiyo ni pesa ambayo ni ya serikali pia, na kama ni basari, kama ni nini, wewe ndio mtu wa kwanza ambao unastahili kupata nini huduma, unufaike kwa na hiyo pesa.
Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, Msambweni, kaunti ya Kwale.